Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye kumi la pili. Mwenyezi Mungu kabariki sisi kufika kumi ya pili. Ni kumi la maghfira. Maghfira maana yake ni kumi la msamaha. Kama wewe ambana samehewa katika hii marasani, sijui atasamehewa lini tena. Kwa hiyo ni wajibu yetu sisi sote kuendelea kuvuta uradi na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tutasema wote katika uradi wetu astaghfirullah alazim wa tubu ilehi, au utasema astaghfirullah inna Allah ghafuru rahim. Watu ambao wamekata tamaa wanajiona kwamba labda kwa maasi waliofanya hawawezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haiko hivyo. Kaeka mwezi maalum ya kusamehewa. Ni kama ameoga sehemu chafu akaja akajiingia akaoga msuri, mechesea matope yako, hii mwezi anatoa matope yote na takataka sote ambao ni masambi. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna Allah yaghfuru dhunuba jamian, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe masambi yote. Ndugu yangu, nafasi ndo hii, usiichezee, utakuja kujuta, sababu hii mwezi ikiondoka haiji tena mpaka uwe umejaliwa. Tubu kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Ye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Tusisahau kuomba Mwenyezi Mungu. Kumi ya rahma imeshapita. Sisani kama kuna watu hata ameomba rehma kwa Mwenyezi Mungu. Wengine anasarau, wengine yuko bise na maisha, lakini Mwenyezi Mungu anaona sisi kama maisha bora au Mwenyezi Mungu bora. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.